Kwa majina naitwa Dennis Wanjala. Kitu ya kwanza mimi nataka kusema hivi, jana kulipotea stima hii Nairobi yote, na mimi nataka kuuliza kwa nini stima ilipotea Nairobi yote na Wandayi ndio wa energy.
Kwani
Nairobi tu hata Mombasa stima haikuwa.
Mimi niliwaambia wananchi, hii serikali ni ya majambazi peke yake.
last time stima ikupotea.
Kama stima jana mimi nawaambia kulikuwa na uporaji mkubwa, na mimi najua serikali haiwezi kutuambia. Na nataka kuwauliza, kuna stima yenye zilipotea kwa kila mtu, kila Mkenya stima ilipotea hapa Nairobi.
Yes.
Haikupotea kwa Mjaluo, ilipotea kwa Mjaluo, ikapotea kwa Mkikuyu, ikapotea kwa Mluya. Sasa mimi nataka kuambia watu, sisi kama Wakenya imefika wakati tufurushe majambazi wote waende nyumbani 2027.
Nani jambazi?
Kama wanaweza kutuzimia stima, mimi nataka kuambia State House stima haikupotea, lakini kwa masafara stima inapotea.
Hey, hawa.
Mimi nataka kuambia hivi wananchi, siasa ambayo watu wanataka kuanza kutuletea ati siasa ya ukabila, hiyo siasa tunatoka huko. Tunataka kama wewe ni kiongozi ukisimama kuongea ati sisi Wajaluo, sisi Wakikuyu, tutakupiga mawe. Sababu hiyo siasa ndio wanasiasa wanachukua kuweza wakishashinda kura wanaanza kutuambia ati tunaunganisha nchi. Unaunganisha nani? Sisi hakuna Mkenya, hakuna, sisi hatuchukiani hapa. Mimi jirani yangu ni Mjaluo ako na duka na ninanunuanga kwa hiyo duka. Hakuna siku tunaulizananga.
Good boy, good boy.
Ikifika siku ya election ya wakumbavu hawa majambazi wanaanza kutuambia eti sisi Waluya, sisi Wajaluo, sisi Wakikuyu. Sisi hatutaki siasa kama hiyo. Na mimi nataka kuambia namna hii, kama wanaweza kutuzimia stima ndio watuibie, mimi nataka kuambia Wandayi, lazima resign ama ukuje utuambie mahali stima ilienda. Hatuwezi kukubali umechaguliwa tu juzi na bado unaenda kutuibia. Wandayi, Wandayi, wewe ulisema utatengeneza maneno ya stima. Stima ilienda wapi wewe Wandayi? Kama wewe sio miongoni ya wale waizi mmeungana kutumaliza sisi masikini.
Kwani Wandayi Kenya Power?
Hey, hawa.
Wandayi ni minister wa energy na yeye ndio tutalaumu.
Na hiyo kitu umesema, ona nasema hivi.
Stima ilienda wapi?
Hujakataa, hata Wandayi hajakataa. Jana umesema stima ilipotea. Sasa hata Wandayi aliomba apology. Akasema leo hii, ona wale wamesimamia hiyo mambo ya stima Kenya mzima anaenda kufukuzwa kazi. Sasa hata wewe usijali. Kutoka saa hii stima itakuwa.
Wandayi must go.
Wandayi hawezi enda.
Wandayi must go. Wandayi must go.
Hey, hawa.
Mimi nataka kuambia Wakenya, ukijua uko na miaka 35 kwenda chini, sisi tunaanza movement ya kukampeni kuhakikisha kuwa ya kwamba ukabila imeisha.
Wewe uko na ngapi?
2027, 2027 tunataka rais ambaye sisi wa Kenya tutakuwa na share hapo ndani.
Yes.
Hatutaki viongozi ambao ni watapeli.
Yes.
Analeta hapa, anakuja hapa na pesa kutupea 1,000 moja, tumuibe yeye aende kutuibia trillions of money. Hiyo ndio Ruto alikuwa anatufanyia.
Yes.
Ruto anatuletea pesa, tunakula hiyo pesa, akijua akiingia kwa serikali kitu yake ya kwanza ni ya kurudisha pesa yake.
Ken ataongea
Wewe sasa anakuongezea ushuru. Mimi nauliza nyinyi, kuna siku umeona ushuru imepunguka kwa Mkalenjin?
Ken. Unaona vile
Ushuru ni the same. Mimi nataka kuambia Wakenya, mahali imefika, tafadhalini sisi tuungane kama Wakenya, kabila yetu ikue Kenya, tutoe hao majambazi 2027.
ongea ukabila yako.
Tusipowatoa 2027, mimi nataka kuhakikishia kuwa ya kwamba 2027 wakirudi, mtoto wako hataienda shule na utaipata kazi. Hawa majambazi wakirudi 2027, mimi nawahakikishia hata wewe mwenyewe utaipata kazi,
Wanaenda home
Hey, hawa.
sababu wote ni waizi.
Yes.
Hii serikali ya ODM na UDA ni ya majambazi peke yake.
wote, wakina Millie
Na mimi
Hey, hawa.
Odhiambo nyumbani.
nawaomba mayouth, tafadhali tuungane, tusaidie kijana yetu Morara. Kazi ambayo anafanya ni mzuri sana.
Na sisi tuanze kampeni ya kumaliza ukabila. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Nani?
Ken.
Simama hapa.
Ken, wewe utaongea last.
Bwana Songa songa wewe hapa. Dongino pange bunge.
No pangi bunge ile kwa ndio unatoka huko huko.
Ng'ama luo.
Ukishatoka draw.
Songa. Sukuje hivi hapo katikati.
Umechoma pesa ya watu. Kwanza wacha niongee nipige Arsenal kwa hii nini kwanza.
Unataka kupiga?
Arsenal weka huko. Mimi sitaki mtu karibu na
Mimi nitarekodi ukiongea siasa.
Kuna nini? Toka hapo.
Sawa, asante sana. Iko sawa? Sawa,
Ne dakika dakika dakika.
Daka dika dik ni yako.
Mondo wawuo wate.
Wewe umetoka bado ni mapema. Asante sana. Kwa majina ni Kennedy Songa Songa. Watu wanaongea na Kenya we are in democracy.
Ha?
Unaweza ongea vile unataka. Ukiona Raila anafanya mbaya utamwambia.
Raila ndio democrat.
Ukiona hiyo ni yako.
Si ndiye alileta democracy.
Hiyo kwani yeye peke. Umejua ubaya watu wa kabila yenu Wajaluo. Wanasemanga wacha leo hii tu address hii kitu hapa. Na Ken, ukuwe na evidence ya kutosha. Simama hapa. Simama hapa. Tupige hiyo debate na wewe.
Debate gani?
Anasema Raila alileta democracy, sijakataa.
Piga TikTok nitaongea ukweli.
Masaa si TikTok, mimi napiga pure politics. Masaa watu walikuwa wanataka democracy early 90s. Aende angalia tulikuwa na kina nani. Na by that time hakuna mtu alikuwa smart kama Matiba. Unaona? Matiba alikuwa Jaluo. Ende uangalie kwa hiyo kikosi yote. Raila alikuwa namba ngapi? Hata kama ni kabila yangu. Raila alikuwa among of the people waleta hiyo kitu, lakini Matiba alikuwa smart. Eh?
Freedom of speech.
Hata Kibaki tulikuwa naye. Ukweli ama si ukweli? Tulikuwa na hata huyu nani Martin. Nani huyu alikula nini?
Martin Dean.
Alikula, lakini wewe kila time utajua hata Raila. No, tunataja Raila yuko hao wote, Raila ndiye amebaki tunamuona. Lakini usikuje useme democracy, Raila Amolo Odinga. Nini? Freedom of speech, walikuwa watu wote, watu walikuwa wengi hapo, waleta hiyo kitu.
Roja siku.
Lakini due to baba ako hapo na tunamuona, lazima tumrecognize Raila Amolo Odinga. Lakini akina Matiba, tu remember Matiba walikuwa pale. Kama unaona ni no, wewe enda kwa kitabu, some tu vizuri. Ama kwa hiyo simu uko naye, ingia multi-party in Kenya, anza 1990 mpaka 1992. Utapata wale walipigania democracy, lakini hautapata Raila peke yake. By that time hata Matiba ndiye angekuwa president. Na uliza watu, mbona Matiba alikufa na mbona Raila alifaulu? Ajibu, mbona Raila alifaulu? Due to baba yake alikuwa na mamlaka. Kweli ama si kweli? Matiba baba yake alikuwa raia, akadungwa sindano, akakufa. Lakini ikianza politiki yangu ya leo, nasema hivi. Unaona AU ya Raila Amolo Odinga kwenda.